Jangwa la Sahara lililoko katika bara la Afrika ndilo jangwa kubwa zaidi ulimwenguni linalotembea. Jangwa la pili kwa ukubwa linalotembea ni jangwa la Taklamakan ambalo liko katikati mwa bara la Asia ndani ya eneo la mkoa unaojiendesha wa Xinjiang nchini China. Mzunguko wa jangwa la Taklamakan ni kilomita 3046 katika kipindi cha miaka 40 pamoja. Kwa kutegemea programu ya misitu ya makazi ya tatu kaskazini, mkanda wa kuzuia mchanga wa kijani kibichi wenye urefu wa kilomita 2761 na ukanda wa ulinzi umeundwa kuzunguka jangwa la Taklamakan. Hapa misitu, nyasi na ardhi oevu huchukua asilimia 90.6 ya eneo la ulinzi. Urefu wa eneo tupu bila misitu, nyasi na ardhi oevu kwenye ukingo wa jangwa ni takriban kilomita 285. Husambazwa hususan kati ya oasi kwenye kingo za kusini na kusini mashariki mwa jangwa la Taklamakan. Kukamilisha kilomita 285 za mwisho kutawezesha kuundwa kwa kizuizi kikubwa cha ekolojia ya kijani ili kufunga ukingo wa jangwa la Taklamakan. China hutumia njia kuu tatu za kukabiliana na jangwa. Mabuldoza husafiri huku na kule jangwani kusawazisha mchanga na kuandaa ardhi ili kuwezesha urekebishaji wa mchanga unaofuata. Kupitia mchanganyiko wa upandaji miti, vichaka na nyasi ambazo hukamilishana, ngome ya kudhibiti mchanga imeundwa. Kupitia majaribio yanayoendelea, mimea zaidi na zaidi kama vile jubube za China na sistanche ya jangwa imefika kwenye jangwa la Taklamakan na kuwa nguvu kuu ya kufunga kingo na kurekebisha mchanga. Kutumia nyasi kavu kama vile matete kufuma, zulia la kukagua majani katika jangwa ili kufunga matuta ya mchanga yanayotembea. Eneo kubwa zaidi duniani la misitu ya asili ya mpopla, bonde la mto Tarim linalisha eneo kubwa zaidi duniani la misitu ya asili ya mpopla, na karibu ekari milioni 17 za misitu hiyo inachukua zaidi ya asilimia 90 ya misitu ya asili ya mpopla. Hivi karibuni jangwa la Taklamakan huko Xinjiang limeingia katika msimu wa misitu ya mpopla, na miti ya mpopla ya rangi ya dhahabu, maziwa ya rangi ya bluu na mchanga mweupe vimepamba jangwa kama ulimwengu wa hadithi za watoto. Ukanda wa kijani wa kuzuia mchanga katika jangwa la Taklamakan huko Xinjiang. Wachina wamejenga ukanda wa kijani wa kuzuia mchanga. Mboga kama vile vitalu vya miche ya ngano, miti ya Saxon na miti ya tamarisk nyekundu inakuwa vizuri na kuvutia wanyamapori. Katika nchi inayoonekana kuwa tasa, tumaini la maisha linakuzwa kimya kimya. Umewahi kuona mbegu ya mpopla chini ya urefu wa sentimita 1? Usiangalie udogo wa mtoto wa mpopla. Mfumo wake wa mizizi tayari una urefu wa sentimita chache, na katika siku zijazo pia utachukua jukumu kubwa la kuzuia upepo na kurekebisha udongo. Jangwa la Taklamakan, jangwa la pili kwa ukubwa duniani, liko katika bonde la Tarim mkoani Xinjiang, China. Wachina wanatumia hekima na bidii yao kuweka mipaka ya jangwa la Taklamakan huko Xinjiang, China. Vitalu vya nyasi, kituo cha kuzalisha umeme wa jua, misitu ya kupunguza upepo. Hivi sasa Wachina wanatumia hekima na bidii yao kuweka mipaka ya jangwa la pili kwa ukubwa duniani, jangwa la Taklamakan huko Xinjiang, China.